Unajua, hebu piga picha, mimi leo ni Mwajuma, alafu kuna Hamisi, wote tuko kidato cha kwanza. Wote let's say tunatoka lisali moja au lisali moja na nusu kutoka shule ilipo. Tunapotembea kutoka nyumbani kuja shuleni, wote tunatembea lisali moja na nusu. Lakini hebu piga picha mfano huu. Ikitokea bodaboda anataka kutupa lifti, ampe lifti Mwajuma na ampe lifti mtoto wa kiume. Unafili bodaboda kwa uhalisia tu wa maisha yetu, anapompa lifti nani atakuwa anahisi kitu anaweza akapata nani? Kwa nini haoni kama anaweza kupata kwa mtoto wa kiume? Kwa sababu tunajua kwa mtoto wa kike, kwa mazingira ya jamii zetu, anapopata lifti au mtu anapoona anamsaidia, anaona kama kuna kitu anaweza akarudishiwa au akalipwa kwa sababu amempa lifti. Au akimpa lifti hata kama hamwambii, kila siku anampa lifti, kila siku anampa lifti. Yaani kuna namna tu anaweza akamwangalia Mwajuma akasema, ah, huyu kaka kila siku ananipa lifti tu jamani. Alafu Mwajuma atafanyeje? Naye atampa lifti. Tutoi kwa sababu tunataka kubagua watoto wa kiume, lakini tunataka dhana ile ya empathy, huruma, uweze kuiangalia tunapoangalia mahusiano haya mawili katika changamoto hiyo hiyo moja ambayo mtoto wa kike na wa kiume inawezekana wanaipitia. Kwa hiyo niseme tu kwa kumalizia, siku ya leo tuko hapa kwa msaada na ufadhili pia wadau wetu. Tutakabidhi baskeli 50 kwa wasichana 50 wa kidato cha kwanza na cha pili wa shule ya sekondari Fukayosi, tukiamini zitaenda kuchangia kwenye elimu yenu, kuchangia kwenye elimu.
Vijana, leo hii mtapewa baiskeli muda mfupi ujao, ninyi vijana 50. Tumefanya zoezi kama hili mwaka jana kwenye shule mbili, shule ya Makurunge Coast ambayo iko kwenye kata jirani hapa ya Makurunge, pale vijana 50 pia wa kike walipewa baiskeli, na nilishuhudia tukio hilo kama ninavyofanya hapa. Tunawashukuru sana Msichana Initiative pamoja na wadau wako kwenye eneo hilo kwa juhudi zilizofanyika mwaka jana. Lakini pia zoezi kama hilo lilifanyika shule ya sekondari Matimbwa, pia baiskeli zilitolewa mwaka jana. Mwaka juzi mlitoa shule ya sekondari Mapinga pamoja na Zinga nafikiri. Yes. Kwa hiyo hii ni shule kama ya 5 ya 6 hivi. Hebu wapigeni makofi. Hebu fikiria katika kila shule wanapata watoto 50 baiskeli. Mwaka jana ametoa baiskeli kama 100 hivi. Mwaka huu nafikiri zipo hizi 50 pamoja na kujazilizia Matimbwa zile ambazo zilipungua mwaka jana. 50 pia mwaka huu. Sawa, safi sana. Kwa hiyo jumla ametoa baiskeli 100 mwaka huu. Makofi mengine jamani. Kwa hiyo niwashukuru Msichana Initiative kwa sababu wao ndio walio create wazo la kusaidia mabinti zetu baiskeli ili waepuke changamoto wanazokutana nazo barabarani, changamoto ya umbali mkubwa kutoka nyumbani kwenda shule na kurudi nyumbani, changamoto ya vishawishi vya njiani ambavyo wengine washavisema, na hata mkurugenzi wa Msichana Initiative ule mfano aliokuwa anataka kuutoa ameusema kwa kifupi, ni mfano uliotokezea hapa hapa katika halmashauri ya Bagamoyo, na nilimweleza ofisini mfano huo. Ni mfano unaoishi. Juhudi zinazofanywa na wafadhili wetu zinakwenda kuokoa hawa mabinti kiasi gani.
Ninayo furaha na heshima kubwa sana kusimama mbele yenu katika hafla hii ya kihistoria ya kukabidhi baiskeli kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Fukayosi. Kwa jina naitwa Karen Roland, mimi ni afisa mtendaji Karimjee Foundation. Ni heshima kubwa sana kuwa nanyi leo, siku ambayo tunakabidhi baiskeli. Napenda kuanza kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa Msichana Initiative kwa kuwa mstari wa mbele katika kutetea haki na fursa sawa kwa mtoto wa kike. Ushirikiano wetu na taasisi hii ni kielelezo tosha cha imani ya pamoja kwamba kila mtoto wa kike anapaswa kuwa na haki kupata elimu bila vikwazo kwa jamii wala kimazingira. Kwa mara nyingine tena, napenda kuchukua nafasi na fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa wanafamilia wa Karimjee kwa moyo wao wa kujitolea kwa jamii kwa muda mrefu.
Hii wanataka kwa njia ya kumtongoza, wanamsumbua. Picha hii inaonyesha msichana akiwa anarudi akiwa amechoka sana, anajifunzisha chini ili mradi afunzike, maana kachoka. Hii inamsumbua kwa sababu gani? Hali hii anakaa sehemu hatarishi, sio salama kwake. Picha hii inaonyesha kuwa msichana akiwa anarudi shule pia anaweza kukutana na changamoto ya kukutana na wavulana akiwa anamsumbua, kwa hiyo kumvuta begi. Hii inamfanya kuwa na vishawishi vingi akiwa njiani, hawezi akafikia malengo yake kwa urahisi. Onyesha kuwa wafadhili ndio wanataka kukabidhi baskeli. Tukipata baskeli tutashukuru sana, maana tutapata nafasi ya kufika mapema shuleni na kuweza kujiamini kwenye masomo yetu kwa kujiamini zaidi, maana tutapata baskeli. Tukipata baskeli itasaidia kufika haraka shuleni na kuweza kusaidia kwenye masomo yetu.
3, 2,